Esma Platnumz anasema kwamba amelala, ameota, ameolewa mke wa tatu. Sasa ameandika hii kwenye peji yake ya Instagram kupitia Insta story kwamba nyie, nimelala leo, nimeota nimeolewa mke wa tatu tena, nikashtuka, nikakemea, nikasali tena, nikamuuliza Mungu wangu, kweli maombi yangu ya usiku, maono yangu ni mke wa tatu kweli? Bora nije kuangalia magorofa marefu kama wa kwangu peke yangu nimekosa. Akaweka hii moja ya kushukuru. So anasema ameota usiku wa leo ameolewa mke wa tatu. Ikumbuke kwamba ndoa yake ya mwisho na Msizwa hakuwa peke yake, kulikuwa kuna wanawake wengine pia. Kwa hiyo yeye alikuja kuongezeka pale kama idadi ya wanawake ambao Msizwa amewaoa. So nadhani pengine ni experience ambayo ameipata huko ndio hiyo inamuogopesha sasa hivi kuingia tena kwenye ndoa za wake wengi. Ndio maana anasema amekemea hii ndoto, ni mbaya sana kwake. Ni bora akashangae magorofa tu kuliko kukubali tena kuingia kwenye ndoa za mke zaidi ya mmoja, au sio? Na ukielewa vizuri sana kwa hiki ambacho amekiandika ni kwamba anatamani sana kuolewa, lakini sio kuolewa kwenye ndoa ya wanawake wengi ama mwanamke zaidi ya mmoja. So anatamani apate mwanaume wa kwake mwenyewe na ndio huyo amuoe. Tuseme tunamwombea kila laheri katika maombi yake, labda siku atakuja kutik na kufanikiwa hilo ambalo anatamani kuona linatokea, kwa maana ya kupata mwanaume mume ambaye atamuoa yeye mwenyewe. Asilimia kubwa ya ndoa za mastaa ambazo baadhi yao wameolewa katika ndoa za mke zaidi ya mmoja zimekuwa na matokeo ambayo sio mazuri. Nyingi umeshashuhudia zimevunjika. Mfano mzuri Dr. Mwaka, nenda pia kwa Esma mwenyewe ambaye aliolewa na Msizwa, ndoa yake ikavunjika. Ukirudi kwa Haji Manara naye ni same story. Kwa hiyo naona ni kitu ambacho pengine Esma Platnumz kinamuogopesha na ndio hicho kinachomsukuma kuomba apate mume wake mwenyewe na sio tena kuolewa kwenye ndoa ambayo tayari ina mwanamke mwingine, au vipi? So tuseme tu kila laheri kwake, na pengine maombi yake aweze kujibiwa siku moja, yatimie, aweze kumpata mwenza wake mwenyewe peke yake. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments, lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.